Tena miongoni mwa kaswasi ambazo zinazo maani kubwa mno. Mjongeni nami tuzame katika kisa hichi kizuri sana tupate faida. Laitani tuwe sote katika kisa hichi, ni kwa sababu ya ujazo, ujazoni wa faida zilizomo ndani yake. Al-Imamu Azahidu Billah anasema samitu abi rahimahullahu taala, nilimsikia siku moja baba yangu anasema, kana fi zamani Isa, wakati wa maisha ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam, palikuwa na rajulu, mtu mmoja, yusama mal'una, anaitwa Mal'un.
بسم الله الرحمن العاقبة للمتقين إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث
Mal'un anasema labbaika man yad'un, ana ad'uka ya Mal'un.
نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه
Bwana mmoja anafurahia na kulingana na kadhaa yati mbalimbali, hili jina halikwepi Mal'un.
بإحسان إلى يوم يقوم الناس. أهلا وسهلا علينا
Mal'un, mtu aliyelaaniwa.
Mtume
Sababu ya laaniwa, laani yake ni huku huku kuzuia sadaka.
واجب الاجتماعية خير البرية.
Mtu anayezuia mamana sadaka,
Tumegusia kwenye majlisi iliyopita ثواب الاقتداء salatu wassalam.
yalaanuhu Allah kabla ya muta. Ukizuia kutoa unalaaniwa mjomba, unalaaniwa mjomba.
Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hatua za
Lakini mal'unu min bukhulihi, kwa sababu ya ubakhili wake, kwa sababu si unakuwa aduullah, man yakun aduullah alafu akawe ni rahimu min Allah.
wanaambia sahaba bado wafunika Mtume alayhi salatu
La yarhamuhu Allah kwa sababu ya bukhulihi.
wassalam,
Ukiwa bakhili ndo asema mal'uni man bakhila min malihi, sawa, walbakhilu mal'un, kwa sababu bakhil sawa ni matrudun an rahmatillah, mal'un.
Mtume alikuwa katika Allah taala Badri
Walbakhilu aduwullah, bakhili adui wa Mwenyezi Mungu. Na mtu akishakuwa adui anakuwa asiwe mal'un.
shujaa wakana min ashaddi
Fajaahu rajulun dhata yaumin, siku moja akamfuata mtu mmoja mal'un.
almushrikina,
Kaja mtu mmoja ambaye sawa ameona amfuate mal'un.
ile namna wassalam.
Bwana mal'un yuridu al-ghazwa, yule mtu mmoja aliyemfuata mal'un anataka apambane vita, anamfuata mal'un.
Na hapa ambaye alikuwa wassalam
Faqala, anamwambia mal'un, atini shay'an min as-salai asta'inu bihi fi ghazwi, naomba chochote katika silaha.
zaidi ya
Mal'uni alikuwa ni mtu mwenye pesa, ingawaje kalaaniwa. Bwana mmoja anasema acha nimfuate mal'uni, naenda vitani, atanisaidia chochote kitu katika silaha nikapambane. Sikiliza kazi hiyo.
alayhi salatu
Ehe. Watanju bihi minan nar, astainu bihi min ghazwi, watanju bihi minan nar. Nikishachukua silaha itoke kwako mal'un, wewe utakuwa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kukuokoa na moto wa Jahannam mal'un.
shujaa
Faarada anhu, mal'un akampuza, akamwambia peleka ujinga hapa, kuna vya bure hapa, ala pita hivi.
Siku moja watu wa mji wa Madina
Walam yuti shay'an, hakumpa chochote maskini yule bwana aliyetaka silaha katika silaha za vita, hakumpa chochote. Faraja arrajul, bwana mkubwa yule akarudi anahuzunika sana, nimeenda kaninyima. Subhanallah.
ule
Fanadima almal'un, alipogeuza nyuma mal'un akageuka nyuma akamtazama akajuta, nimemnyima bwana, pumbavu zangu.
ya sauti bwana Mtume yeye
Fanada, wakamwita ya rajulu taal huna, fanya haraka njoo hapa ise, nimefikiria acha nikupe, sawa, usinzoe lakini.
ile haya na sauti qala lahu ala
Faatahu saifa, akampa upanga, achukua hapa ukautumie vizuri mjomba, pigana vizuri zuri, sawa, pambania hiyo.
sio chochote pale
Faraja arrajulu wastaqbalahu Isa, aliporudi ghafla njiani anakutana na Nabii Isa alayhi salatu wassalam, anamwambia aina, wewe umetokea wapi mjomba?
panga labda mpaka
Maabidi. Nabii Isa wakati ule anarudi naye na upanga ule bwana alokwenda kuomba upanga kwa maluuni, anakutana na Nabii Isa.
anasema
Wakati ule Nabii Isa na rafiki yake huko pembeni anaitwa Abidi, mcha Mungu. Mtume Isa ana rafiki yake mmoja anaitwa Abidi, mcha Mungu mmoja.
hii kama vile
Qad abada Allahu 70 sana, mcha Mungu ambaye kashamwabudu Mwenyezi Mungu miaka 70, shekhi, sio sab'atu sana, 70 miaka 70, sorry, miaka 70 kidume kinaabudu tu, ndio maana akaitwa abidu.
Mnyama yule ambaye mwepesi anakimbia muhimu maisha ya bahari. Pia
Sikiliza, miaka 70.
farasan bati'an, na farasi huyu katika hali ya kawaida
Faqala lahu Isa, Nabii Isa anamwambia yule bwana alopewa sawa upanga,
Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam farasi ambayo ni farasi mwenye kasi
anamwambiaje? Min aina ji'tum bihadha sayf, umetokea wapi na upanga huu mjomba?
hashindwi.
Faqala a'tani hil mal'un, upanga ukanipa mal'un, sio?
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa muongo.
Fafariha Isa bisadakatihi, Nabii Isa akafurahi, mal'un ndo kakupa. Kama leo mal'un katoa. Allahul musta'an, Allahu yahdi. Akafurahi sana Nabii Musa, Nabii Isa alayhi salatu wassalam kusikia maluni ametoa upanga wa vita.
Anasema Abdullah ibn Abbas ta'ala anhuma, wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Allah. Fakana almal'unu qa'ida, maluni alikuwa amekaa sehemu tukatulia, ala babihi, mlangoni, amekaa zake mlangoni pale ametulia. Falamma marra bihi Isa alayhi salatu wassalam, Nabii Isa akiwa na jamaa yake sasa, yule alokuja kwenda kuazima panga ya vita kaondoka zake, lakini Nabii Isa anapita zake huyo, yamshi shweya shweya masahibihi la abidi, pamoja na ndugu yake rafiki yake mcha Mungu anapita, wakamkuta mal'un kakatu mlangoni pale ametulia zake. Walipompita mlangoni, falama mara bihi Isa, alipofika mlangoni anapita zake maala abidi, pamoja na mcha Mungu. Faqala almal'un fi nafsi, mal'un akawa anajisemesha mwenyewe nafsini mwake, aqumu, nisimame au niwache wapite tu?
Pepo anaposukuma mawingu, mvua inanyesha, watu wengi shida ni kheri kwao,
Anajisemesha niwache, yani amwache Nabii Isa na mcha Mungu yule, niwache au niwasimamie?
lakini kheri ya mvua inaweza ikanyesha alayhi salatu wassalam,
Wa andhuru ila wajhi Isa, au nikamtazame Isa anasemaje.
fai'uhu yaud, na inaenea
Wa ila wajhi al-abid, au nimtazame rafiki yake Isa yule mcha Mungu anasemaje.
radhiallahu ta'ala anhuma
Falamma qama, sawa, aliposimama,
wa alihi wasallam an shay,
wanadhara ilaihima, akawatazama wote wawili.
haijawahi kutokea bwana Mtume silaha akasema
Isa huyu hapa, maluni huyu hapa. Qala al-abid, yule mcha Mungu anamwambiaje?
salatu
Ana afiru, mimi hapa naondoka, sina muda kusimama na huyu, ashalaaniwa nikae naye hapa nisije nikaambukizwa laana.
akiombwa na anacho anatoa, sema masuila Rasulullah sallallahu
Yule mcha Mungu anasema anafiru wa a'du min hadha almalun, nakimbia na mbio kabisa, sikai hapa kwa malun, kabla an yaharikani minan nar binari, hajaniunguza bado. Sasa sikai, nikiendelea kusimama hapa Isa mimi nakuacha mtume, sasa mimi naondoka zangu, wewe baki na huyu jamaa hapa, mimi ataniunguza sasa hivi. Mcha Mungu huyo. Fa auha Allahu azza wa jalla ila Isa, hapo hapo na Mwenyezi Mungu akateremsha wahi kwa Nabii Isa, anqul li abdi, amwambie yule mje yule anayemkimbia mal'uni, mwambieje? Hadha almudhnib, anqul li abdi hadha almudhnibi, amwambie yule mje alokuwa mfanya makosa yule, sawa,
yani akitoa
ajue kwamba inni kad ghafartu lahu bisadaqa, asimkimbie bwana mal'uni, sawa. Mwambie hivi yule rafiki yako huyo abidi asimkimbie mal'uni. Ghafartu lahu, mimi shamsame. Mwenyezi Mungu anamwambiaje Nabii Isa? Mwambie abidi kwamba asimkimbie mal'uni, mimi shamsamehe mal'uni, bisadakatihi, kwa sadaka ambayo kaitoa, bisaifi wa bihubihi iyaka, na kwa kukupenda wewe Isa. Si amesimama kwa ajili yako, kwa nishamsamehe makosa yake huyu abidu, asimkimbie.
Raaitu Rasulullah
Wa kulil abidi innahu rafiquka fil janna, na mwambie hivi yule mcha Mungu rafiki yako ule ulionaye, rafiki yake katika pepo atakuwa ni huyo huyo maluni, asijali.
alayhi asema ile sauti ya mtume
Angalia hekima ya Mwenyezi Mungu. Faqala al-abid, yule mcha Mungu akasema, wallahi ma uridu aljannata, mimi siwezi kaa peponi na bwana, nikakaa naye maluni peponi. Ah bwana, pepo gani ya kimandazindazi kiasi kwa nikae peponi na huyu bwana? Hapana, haiwezekani. Wala uridu rafiqan mithla, sipendi na wala sitaki kuwa na rafiki mfano wake.
Mtu kama huyu. Fa auha Allahu azza wa jalla ila Isa, Mwenyezi Mungu akapeleka wahi kwa Nabii Isa, an qul li abdi, amwambie mja, innaka lan tardha biqada'i, wewe mbona uridhiki na haya nayo ya hukumu mimi, wewe unadharau dharau tu, shasema nimemsamehe, wewe bado hutaki, nitakuweka peponi uwe rafiki yake, wewe bado hutaki, unadharau dharau, unajiona wewe kwamba ndio nini sasa, miaka 70 na kitu gani? Ndio yale tunadharauliana dharauliana, unamuona mtu na vile alivyo, unamuona huyu si wape motoni tu bwana, motoni tu.
والحديث رواه
Wewe unajuaje bwana kafa mwenzako vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mheshimu kila mtu, usimdharau.
Inaonekana kuona mti katika kichwa chako shayyabatni Hud
Sawa. Angalia kisa kilivyo kitamu hivi. Wahaqarta abdi, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wewe unamdharau mtu wangu.
fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka.
Ala wabadaltu manazilaka fil janna.
والواقعة
Sasa kuanzia sasa hivi nabadilisha makazi yako peponi.
سورة الواقعة ليست
Mwenyezi Mungu, wewe mja, wewe unayemdharau mja wangu mwingine, badaltu manazilaka, sehemu yako ya kuishi peponi nimeibadilisha, maa alladhi lahu fi nnari, sasa nampa pamoja na yule ambaye angeliingia peponi. Nimeshakubadilisha lakini bado. Sasa nachokifanya, a'taituka manazilaka fil janna li'abdi wa manaziluka fi nnari laka.
Akisoma Qur'ani
Kuanzia leo pahala ambako mngelikaa sote, mngelikaa nyote wawili peponi, uwe ni rafiki kupitia sawa yeye. Nilichokifanya nabadilisha makazi yako peponi, wewe huingii tena, yeye atakaa maeneo ya peponi, wewe nitakupeleka motoni, kwa sababu ya ihtikari na kudharau.
Bwana Mtume alikuwa akiigiza
Kwa hiyo kumebadilika pamoja na ibada zako miaka 70. Kuna kitu kinaitwa ihtikari, kudharau. Msidharauliane.
Wawili alikuwa
Kama mwenzako kama vile hafai, wewe ndio peponi tu, pepo umemiliki wewe tu, niko pale, ufika pale watu wakaambizana hawa motoni tu, bidaa dhalala dhalala. Yani utafikiri moto sasa umemilikiwa wao, au washaambiwa nyie kaeni na moto, mtachagua wa kuwaingiza yani, ila mawahabi tu na mfano wao.
وبينه شيء تحت رأسه وسادة.
Fayala itaashir. Kwa hiyo inshallah kisa hichi kimetupatia faida kubwa sana.